Nazi imekauka. Yaani haki ya Mungu. Mimi ndo mzee wa nazi, nampelekea nazi mke wangu kwa raha zake. Yeah.
Yaani hamna noma. Kila kitu kitakuwa sawa.
Yangu.
Vipi bwana mkubwa?
Bwana, la duniani.
Wema kabisa.
Alhamdulillah.
Ehe.
La duniani, niambie ndugu yangu.
Mkubwa, hiyo mbata nazi.
Bwana, hii nazi hii mimi mtaalamu halisi.
Hiyo.
Lazima nile vitu leo inapenda. Sketi na blouse lazima nitumie nazi, wali nazi, mchele nazi hiyo.
Hiyo. Mchele nazi. Ila kwa kweli hii unajipenda.
Ndo maana yake na ukila nazi mwanangu wewe mwanamume.
Nazi imepanda bei.
We, 1500 hii.
Sikia maneno haya.
Tena imekomaa kweli kweli.
Naiona bonge la nazi kama ndosi.
Umesikia kazi? Ukila nazi wewe mwanamume.
Mwanaume kweli, nazi bukujelo.
La.
Wakati ilikuwa shilingi 300 enzi hizo.
500, 300. Tena sasa hivi nazi kama mkaa, ukipikia mkaa jiko la mkaa umepikia mkaa wewe mwanamume.
Mwanaume kweli.
Ndo mkaa umepanda bei.
Naona
Mkaa unapigwa marufuku, hamna kuonekana Dar es Salaam.
mambo magumu.
Tunatakiwa tutumie gesi. Sasa gesi yenyewe ndio hivyo naye. Wanaweka kidogo tu, hata wiki haifiki, siku 5 ushamaliza. Gesi hamna.
Takobandike ugali gesi hamna.
Unaona sasa? Ukisema bei, usema utafute kuni Dar es Salaam kuna kuni.
Mkaa bei. Taishije? Tapata.
Labda uone nyumba ya mtu imebomolewa bahati mbaya ukachukua zile kenchi. Yeah.
Sawa bwana mkubwa, mimi nahisi huo mpunga lazima nitauwahi.
Utaua hiyo vipi?
Sasa bwana mkubwa, mimi siongei sana, mimi ngoja nikuache bwana.
Uniache mwache mkeo. Uniache mimi mkeo.
Awe na kweli.
Wewe sema naenda na shughuli zangu.
Au sio? Kweli msalamu.
Okay.
Yaani bonge la nazi.
Wewe ni kofia kagongole. Kofia ile kaba kuila mchuzi. Ati nakuacha uniache. Wewe vipi? Uniache mimi mkeo. Sema naenda zangu kwa raha zangu kwenye maisha mishe zangu. Tutakizalamu. Lazima nitumie nazi bwana. Na wali wa nazi mtamu. Eti unauza kwani inauzwa hiyo na wazimu. Uone. Unakuacha kamwache mkeo. Mzalamu nazi bwana. Mke wangu mie huyo.
Eh.
Ni jeupe huyo.
Vipi?
Ndugu yangu, mtume wangu.
Mbona nimetoa vyombo vyangu nivioshe hapa?
Ndo maana yake. Sasa nikikwambia basi utafanikiwa. Ona maisha haya.
Naiona.
Nazi kwa ubwabwa hiyo ukija kwenye ubwabwa mwanamani si mchezo. Nazi la mafuta. Dokta sio mpaka kwambia dokta kula nazi. Kula nazi. Nazi ni tunda moja adimu. Kwanza na bei mbaya. Ndio kama tunda adimu.
Na zina bei kweli?
1500. Unasema?
Na zina bei sasa hivi nazi.
Sasa na bei tu nzuri kama dhahabu hii.
Nzuri kweli, nzito.
Mwenzangu na mimi utakula nazi. Mwenzangu na mimi utakula nazi.
Kweli mwenzangu nazi kwa adimu mwenzangu sasa hivi. Wengine wanakula tu vya mafuta.
Utatumia mafuta tu lakini nazi huwezi kula. Mke wangu nazi hii ina vitamini. Ukila hii nazi kwanza unapata mafuta ndani ya tumbo. Unanenepa nenepa. Magonjwa kijinga jinga huyapati. Hii nazi. Wazalamu tunapenda kula nazi na maana yake kwanza nazi tamu. Unaweza ukitafuna hivi bila kupika hata kwenye mboga. Ikakuongezea maisha fulani. Unajua ukitafuna hivi hivi nazi unatafuna tafuna inakuongezea maisha. Yeye inakuongezea nguvu.
Hivyo eh.
Yeah. Na mambo yetu yale yako raha zetu. Ya kwa kweli.
Kwa kweli.
Nazi hiyo. Nazi hii kwanza ukiichuja iko kama maziwa. Maziwa si maziwa. Nani si nani. Maziwa na nani kama maziwa. Hii nazi.
Umeanza tena.
Nimeanza hiyo vipi?
Ukianza kuongea hata umalizi.
Sasa hii nazi mke wangu naomba usiku ipikie na wali, sawa?
Usiku mchana hatuli.
Mchana hiyo ishapita zaidi, nataka usiku.
Unaupitisha wewe.
Kama utapika moja kwa moja, no problem.
Mchana tujalo unasemaje tupike usiku?
Basi pika hii mchana tule.
Ndio uivunje kabisa. Mimi siwezi.
Haina shida. Kaniletee panga. Maana hivi vipi itapasuka vibaya.
Utapasua bure vibaya.
Nazi imekoma hii.
Angalia yenyewe sio nililiweka sehemu gani?
Tafuta mpaka ulione. Jamani.
Sio lilikuwepo wapi? Wakati hapa pani kwa kuhamishahamisha vitu jamani humu.
Nazi imekomaa.
Sio liko wapi?
Angalia vizuri wewe ndio upo ndani ndio. Watu sisi walikuwa vipi utavunja mwenyewe.
Nimeliona. Shika kabisa uipasue mwenyewe.
Okay.
Pasue vizuri.
Halo. Niambie ndugu yangu.
Maliza tena.
Ah, okay, imepatikana kazi. Basi usijali mwana wani, nakuja muda si mrefu. Ngoja nimpasulie nazi mke wangu kwanza. Nakuja. Okay. Rafiki yangu kisauti huyo. Kazi imepatikana, mimi nimwambia muda mrefu nitafutie kazi.
Jambo la kushukuru Mungu.
Umeona eh?
Kabisa.
Swaiba wangu. Kwani kupasulie kabisa hii nazi kwa ladha. Napasua hivi niliposimama kumbe ipoe ndo nikae chini.
Sisi tukakatana tu. Mimi naogopa.
Sasa unapasua hapo ulipokaa chini kumbe nisimame.
Haya pasua.
Alafu napenda nisimame wewe. Ila bebe nangu. Sasa nitasimama bila sababu.
Pasua.
Imekoma.
Na nzito kisasa.
Nko. Kwa kweli. Bebe nangu. Mtume roho yako. Ale mnapenda maji kama Mzaramo?
Wekaga huko. Maji nikuachie. Jamani.
Imekomaa sana, itapasuka vibaya.
Panga hili.
Ipasuka vibaya, tutia kwenye maji kwanza ipate ulaini.
Na imeshiba.
Jamani nazi.
Em niwekee maji kidogo ni.
Haya, na mimi nionje haya.
Hii yenyewe.
Yenyewe imekomaa.
Yenyewe. Nzuri.
Sana.
Mimeno yako tena kuikaje?
Sasa unajua ndio nazi. Bila kuonja kidogo utajua kama nazi imekomaa. Naweka ndani asije jambazi akatucheza mapanga.
Ngoja tu niliweke tu kwa hapa nitajua.
Bibi, kuna nazi vizuri. Pika mchele wa moja kwa moja mchana na jioni. Rafiki yangu Sauti kanipigia simu, kuna kazi naenda kusikilizia hiyo kazi. Kama kazi imepatikana, kama kazi nzuri, no problem. Haina shida, maisha yataendelea. Msiongee sana.
Basi sawa.
Kuna mke wangu.
Kwa hiyo ndo naenda hivi.
Kwa mke mdogo na una shida, maswali mengi kweli. Una wivu wewe.
Nauliza, nazi ndio macho, kwa hiyo ndo naenda hivyo.
Ndo naenda. Wewe pika tule.
Haya. Sawa.
Ndo naenda hivyo.
Haya.
Ah, kwani ulisema ulikuwa unasemaje?
Mimi nimeuliza na maana ndo naenda hivyo.
Ndo naenda.
Eti.
Unataka nikade ndani kama zindiko?
Haya nenda wai.
Una wivu wewe?
Nazi imefika nenda.
Acha wivu. Ila bibi nango. Ndo naenda hivyo.
Ndo naenda hivyo.
Habari ndo hiyo. Upike nikute wali uliotulia.
Haya.
Huenda nikaja la duniani.
Hivi na maana kujiongeza jiongezi huu mzee huu. Yaani naongea kabisa ligi kubwa, kwa hiyo ndo naenda minazi ndo kanibwagia hapa. Sasa mimi napika na nini? Hakuna unga humu, hakuna mchele wala hata hiyo mboga hakuna. Minazi mitupu kama hii. Leo nitamfunda huyu. Nimuonyeshe maisha yanaendaje. Analetea wazimu mimi. Sasa minazi mimi nakula na nini jamani? Yaani anajiendekeza vibaya huyu. Tena na hivi vyombo nitaviosha baadaye. Hebu niviweke hapa kwanza. Nataka nimfundishe maisha yanaendaje. Yaani kabisa anajichitua, namwambia kabisa yani ndo naenda hivyo. Ananijibu ndo naenda. Unataka nifanyaje? Yaani anajifanya ajielewi. Sasa leo mimi nataka nimuonyeshe. Wewe mtu maisha gani? Anazoea hela suka acha toka lini? Aulizi kama vitu vipo, ajui kama nini. Leo kazi ya nani? Nataka nimuonyeshe. Nacho jamani chikibao alikikaza nani hivi? Mbona leo nitamfunda huyu? Ajue kabisa. Huyu mtu kabisa eti ndo naenda. Nazi, nani kwa naisifia pale kwa kumkejeli tu. Nazi nzuri kweli lakini kipata vya kupikia. Sasa vya kupikia hamna, mimi nafanya nini? Yaani ananikuza kama nini? Kabisa. Namkomesha. Mimi sikazoea au? Huyu anajua mimi simuelewi. Wewe kila siku nimekuletea nazi. Aniachi chochote labda kusema hela. Toka hela alivyoacha. Majuzi sijui wiki karibia na katika hii. Hela ndio hiyo hiyo, anadhani humu ndani ndio hela hiyo hiyo. Huyu nitamuendekeza. Yaani hapa hata nikitoa hela changu cha akiba huyu atazoea. Yaani leo namkomesha. Ananiletea habari sizo kabisa. Yaani kabisa namwambia ndo naenda basi mwingine ndo ajiongeze labda na 2000 hiki kanunue hata nini.
Ndo naenda, ndo naenda. Huyu mbona leo namfunda huyu? Ajue maisha yanaendaje. Taka kuzoea. Yaani wanaume wengine jamani hapana. Unakuta tunazeeshana watoto wadogo kwa kuanza majukumu, sura zinajikunja. Mtu unakuta mtoto mdogo lakini una sura kizamani, ya nini?
Nikwambia usimpigie mzee huyu, anachelewa anatuweka sasa hizi. Eti. Eh?
Kwa hiyo unanilaumu au unaniambia?
Sio na kulaumu muda huu wa kazi huu. Matajiri wengine wana mind tunavyochelewa kazini, inabidi tuwahi kazini. Sasa mzee mpaka sasa hivi hajatokea, maana yake nini? Angoja tuendelee kumsubiria. Lakini tukikosa kibarua usije kalaumu.
Alafu kwa nini wewe umpendi yule mzee? Eti nikuulize mdogo wangu Kapipi? Eh?
Simpendi sababu mambo yake notification za kinani za kidwanzi yani.
Eti ho, yule mzee ukimshirikisha kwenye kazi, kazi hiyo na mchezo wa kubuma. Yule mzee mara ngapi tushafanya naye kazi, mtegevu wa kazi. Sasa mdogo wangu, haya ni maisha tu. Unachokipata wewe mpe na mwenzako kidogo hicho hicho.
Mwambie ukweli yule mzee astaafu bwana, sio kwenye kazi za kubeba matofali tuanze kumshirikisha mzee kama yule pale anabeba vipande vipande. Mwisho wa siku nini? Hakuna tofali lilokonda, matofali yote yamenenepa bro.
Kwa maana kazi na umri.
Kazi na umri.
Ndio hivyo.
Sasa je, kwani hilo nalo jibu swali?
Akija utaongea naye mwenyewe hivyo hivyo.
Asa akija nimeshakuja. Samani kwa usumbufu, samani kwa kuchelewa jamani.
Ehe, afadhali. Bila samani.
Sasa muona
Mambo mengine ndugu zangu.
sababu mzee heshima yako.
Swali bwana.
Asante maraba. Baba nakushukuru sana. Umenipigia simu kwamba kumepatikana kazi. Haya, kazi gani?
Bwana mzee wangu, ile kazi ile bumaga juzi kati.
Ndio.
Goma limeshatiki.
Bwana masiala we.
Serious mzee wangu.
Bwana kupata kazi la duniani najua kali hili.
Umeona eh? Lakini bosi alipiga simu mapema sana. Bwana tusichelewe. Mimi nataka niwahi mara moja niwachie majukumu, mimi nende nikafanye majukumu yangu mengine. Mimi nipate kuendelea na kazi zangu.
Basi twendeni bila kuchelewa, twendeni tena. Twendeni, mimi ndo nishafika.
Ila mzee unatufilisha sana unajua.
Nini? Sasa nimwafilisha vipi? Si nimefika muda mwafaka.
Sio muda ushachelewa, tuondoke basi.
Ah, twendeni, twendeni. Let's go my friend.
Hebu jamani ngojeni kwanza.
Nini tena?
Bosi yule, katuma pesa sijui katuma nini.
Katuma
Kama katuma advance kabisa basi tutoe tugawane mapema.
hebu angalia
Itakuwa vizuri.
Ndio maana yake.
hapo kama nakuja kuja na sio.
Shilingi ngapi katuma bosi?
Eti. Katuma nauli, katuma pesa.
Bwana kuna mtu anajua kusoma hapa?
Anajikuzama wewe usokoni wewe macho una si usome tu hapo.
Msiseme nimeongopea.
Ah, wewe kama katuma 200,000 3 inatosha hiyo. Si advance tu.
Kweli kweli.
Sasa.
Kapipi soma.
Sasa ni gani? Wewe kama katuma 300,000 lakini zinatosha hizo, no problem.
Yaani nilichokwambia kisauti ndo hiki kinachokuja kutokea sasa hivi. Huyu mzee kila kazi tunayomshirikisha lazima ibume. Ona kilichotokea mpaka sasa hivi.
Hivyo hivyo masinyenyewe tu labda nina mikosi yenu.
Mzee wewe una nuksi.
Na wewe labda kama nuksi unazoea. Tangu nywele sasa hivi una mikosi, bora ungeacha minywele yako. Unajifanya wewe samboi huna lolote, wewe ndo una mikosi.
Unaboa bwana. Tunakula wapi sasa leo? Tunakula wapi?
Sikiliza basi, sio unapiga kelele tu kama chizi bwana.
Tunakula wapi?
Muulize vizuri.
Acha mambo yako bwana. Sikiliza mzee wangu.
Ndio ndio.
Unajua twende mbele na kurudi nyuma. Wewe ni swaiba wangu wa miaka mingi sana.
Ndo maana yake huyu mtoto mdogo ale chochote eh?
Sijui unanielewa. Ni sawa, naomba nisikilize. Huyu kuna kauli moja alinieleze kabla kuja wewe. Na mimi sasa hivi naifanyia kazi. Kazi na umri kama alivyoongea mdogo wangu Kapipi.
Yaani kazi na umri.
Ndio ninasema neno gani naongea ongea kama limelogwa hili. Eti kazi na umri, kazi na umri. Bila mimi wewe ungepata kazi. Bila mimi kumwagilia moyo kwa mama yako mzazi wewe ungezaliwa wewe.
Matusi hayo.
Matusi ya nini?
Matusi hayo.
Matusi unajua? Wewe matusi unajua wewe?
Matusi hayo. Mzee angalia.
Utoto leo na matusi unajua matusi?
Angalia. Angalia.
Nenda zako wewe. Wewe mjinga.
Siogopi mzee yoyote.
Nyinyi mna njaa nyinyi.
Okay, sawa tuna njaa.
Tusije tukagawana majengo ya serikali.
Blaza, blaza, blaza. Hebu tumuulize tunakula wapi leo.
Niseme ni hiyo tu njaa inawasumbueni. So eti umri, wewe una umri tumekosa kazi kwa ajili ya umri. So umri, sema njaa. Kama njaa haina shida.
Muulize.
Mimi chakula nyumbani kipo, twendeni mkale. Twendeni mkale kwa mama yenu. Tena bonge la ubwabwa.
Chakula kipo nyumbani kwa shemeji yetu.
Yeah, ubwabwa leo kolea nazi. Habari ndio hiyo.
Hapo sasa kwa swaiba yetu sasa.
Tena ngoja nimwambie ongeze ongezee kidogo kilo kadhaa.
Ndio maana yake hapo sasa kwa swaiba. Vinginevyo tungechenjiana leo.
No, shida nyingine.
Chakula muhimu mzee.
Oh, umri, kazi na umri, kazi na umri. Nyie vipi nyinyi mna wazimu?
Kazi na umri kweli, kwani uongo?
Lakini
Agnes. Samahani nakuja na wageni, ongezea ongezea kidogo hata kilo 2 hapo, baada ya kilo 1 hata kilo 2. Sawa mke wangu? Nakuja na wageni. Wana njaa hao. Si hawajawahi kula ubwabwa. Haya nakuja na mke wangu, ongezea ongezea kilo hapo. I love you, no problem. Follow me.
okay, tuondoke.
Okay, follow me.
Ndio nini maana yake?
Twende follow mimi.
Maana yake nini?
Umesoma wewe bwege.
Tutajua huko huko.
Follow me.
Follow nini maana yake nini?
Unajua huko huko. Follow me na maana tuna yetu kula.
Mtu mzima unatufelisha, unakufelisha nyinyi mna njaa.
Tuna njaa kweli.
Semeni sisi tuna njaa.
Tuna ubao.
Twendeni mkale kwa mke wangu.
Hamna shida.
Wale wenu mumtongoze mke wangu mtakula kwenu.
Hatuna shida na mke wako.
Twendeni mkale mpaka msinzie.
Sawa.
Agnesi mke wangu. Nimekuja na wageni Agnesi, njoo. Njoo baby, na wageni.
Shemeji.
Ndugu na wageni mke wangu.
Karibuni shemeji zangu.
Oh, asante.
Asante shemeji.
Leo mmoja na kapipi.
Lete mkeka eh.
Ngoja nichukue jamvi basi.
Lete jambi ama kamkeka kapwipwi. Uko na kapwipwi.
Kapipi kitambo sijakuona.
Acha tu shemeji yangu leo.
Jamvi lenyewe dogo shemeji zangu jamani.
Mimi leo siongei.
Weka tu.
Tusiliane tu.
Shemeji. Leo siongei, siku nyingi sijaonja.
Umeadimika.
Umesikia?
Karibu shemeji.
Siku nyingi sijaonja. Shemeji huyo.
Wewe kwa masiara.
Ah, sijaonja siku nyingi.
Karibuni jamani.
Vua viatu.
Sijui ugali. Hapo bonge la ubwabwa. Mnakula wali mpaka mna data.
Hamna shida.
Leta chakula mke wangu.
Nishachoka, siwezi kuvua kiatu.
Na bora zangu nimefika muda mwafaka.
Ngoja nikupokee shemeji, ngoja nikupokee.
Mke wangu, eti mme wangu.
Nisikusumbue mwa shemeji yangu.
Ah, shemeji, ngoja nikupokee bwana.
Alete.
Wewe ndio uliopokea.
Karibuni.
Asante.
Ah, shemeji huyo.
Anasije kwa mzuri.
Tomalama.
Nimeanza hiyo.
Alafu wewe utakuwa uli ugali.
Tamaa tamaa sipendi.
Ndio hivyo mwenzangu.
Utakuwa uli hapo.
Bora mmekuja mapema.
Sasa na umetia mboga kabisa humu au?
Mtanaachana. Kila kitu kiko sawa. Nyie kuleni tu.
Basi ngoja usiondoke kwanza.
Amna mume wangu, kuleni bwana shemeji zangu, karibuni, jisikieni mko nyumbani sawa.
Hamna shida. Lakini shemeji
Haina shida.
Aya.
singekuwepo hapa hapa au?
Amna, mimi nipo ndani shakula mimi.
Oye, shemeji yako. Shemeji yako huyo.
Shakula mimi yenyewe, kuleni.
Alafu unaonekana na tamaa sana wewe.
Nini wewe?
Ngoja kwanza, wewe wa mwisho.
Nakausha mdomo kabla sijala.
Wewe wa mwisho. Unaonekana una mishipa ya tamaa kama umelala na njaa.
Mke wangu bwana haina shida. Kuleni tupige cha mtume. Kama nilivyowaambia hapa mtakula mpaka mtasaza.
Sawa sawa mzee wangu.
Ndio.
Nashukuru sana mzee wangu.
Okay, karibuni sana. Kama nilivyosema mtakula mpaka mtasaza.
Sawa sawa mzee wangu.
Mmezoea kula leo unakula ubwabwa mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Karibuni sana.
Nashukuru mzee wangu. Asante sana mzee wangu.
Hapa mtakula mpaka mtasaza.
Mama yangu, mama yangu. Hey, hey.
Ubwabwa nazi. Huyu mwanamke ananitafuta nini huyu? Jamani, huyu mwanamke vipi huyu? Wewe Agi! Aginesi, hebu njoo kwanza.
Ndio hicho hicho ulichokiona. Ndio hivyo hivyo.
Ndio hicho nilichokiona nini wewe mtoto na wazimu unaniabisha mbele ya wageni?
Kula kama analiwa hayo.
We mzee, kazi umetukosesha. Haya machicha chakula ulichotuitia.
Nisameheni bure jamani. Mwenye.
Afu na siku nyingine jiangalie. Tutakuja kupia nikuue na wewe mwenyewe. Achana mzee huyu. Mzee nuksi.
Sasa wewe dogo na
Haya kula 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 kula.
afu wewe mtoto wewe, tutakutana nyumbani.
Ndio maana hata Kiswahili alijui vizuri ile. Sisi mkimbizi yule.
Sikiliza mzee wangu.
Alijua hata Kiswahili si mkimbizi lile sijui.
Naomba tusikilizane mzee wangu.
Wewe kidogo na wewe una busara ndio baba.
Na busara kweli, ila utazijua busara zangu.
Ehe. Ndio.
Sikiliza, hapa hamna bwana harusi wala mwali wa kuwekwa ndani kusuguliwa na machicha. Tuheshimiane.
Imekuwa hayo.
Na kuanzia leo sitaki namba yako ya simu, kwanza naifuta.
Waendelea pote potelea mbali, futa tu. Nenda na bwana na bwege lako hilo. Alijua hata Kiswahili kwanza. Si la wapi hilo sijui. Lakini hiyo Agnes na kanipatia sasa jamani. Huyo mtoto huyo ana wazimu. Ye, nione kwanza.
Unaionaje hiyo?
Naionaje hiyo bibi?
Imekaa vizuri eh?
Wewe mwenyewe unaionaje?
Makusudi nimekufanyia. Nimekufanyia makusudi.
Wewe unaionaje?
Unaionaje hiyo?
Wewe nayo imekaa vipi?
Imekaaje hiyo? Si analiwa haya tule. Nimekuzalilisha na bado.
Sasa wewe
Jirekebishe, si analiwa haya tule.
haya kula wewe kwanza.
Kula. Kula, si analiwa kula. Wewe ulikuwa na maana gani kula? Ulikuwa na maana gani ya kusema hapo uache nazi uache chochote? Kula.
Mwanamke huyu
Kula, unaonaje matamu eh?
kajini. Mwanamke nani?
Nimependa.
Nakula tu kila upande, utanifanyia sicho.
Na utatangazwa, utatangazwa.
Nione sina mchekea nani? Lione kwanza. Si alijafundwa kwao. Na uondoke, sitaki nikuone. Talaka tatu juu kwa juu hiyo, utoke. Alijua hata kupika.
Wow, wapendwa wa Kingwendu OG TV, tupo tayari kuwafurahisha kila siku, ila kwa kweli bebe yangu ye ukipenda niite Konkidon from Kingwendu OG au Mapipi Brands. Asante.
Na kesho wepo.